Mapovu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tupo nje hapa tukipata mawili matatu kutoka kwake baada ya dakika 90 za kwanza katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Dar es Salaam, tukiwa tunasubiria siku 6 zijazo mchezo wa marudiano ambao utachezwa pale Pretoria. Mchome, sogea tupate maneno mawili kuhusiana na mchezo wa leo.
Kwanza Yanga wamenisurprise sana.
Kwa nini?
Yanga wamenisurprise kweli kweli. Yaani Yanga sikutegemea kama anaweza kupata matokeo haya. Unajua Mamelodi tulivyoaminishwa wa Tanzania na baadhi ya watu tulioamini, na kwa aina ya kikosi ambacho kilichotoka leo, kwa kuwakosa wale wachezaji nyota ambao mashabiki na mafanzi na wanachama wanawaamini, nilikatishwa tamaa sana. Nikaambiwa bana, leo Yanga haitoki. Lakini bwana, ile timu ina watu wenye spirit ya upambanaji. Kilicholeta matokeo haya ni spirit ya upambanaji. Wale watu wana mzuka wa kupambana. Huu ni mzuka ujue.
Bwana, umemwona Mkude?
Mkude bwana kama kazaliwa jana. Mkude kipindi kikosi kinatoka watu waliamini kabisa kwamba Mkude hawezi kuziba pengo la Aucho. Lakini mimi baadhi ya mashabiki nikawa naambia jamani, ndege wanaofanana ndo wanaoruka mti mmoja. Ukiona Mkude anapangwa na kocha na anakaa karibu na Khalid Aucho, anaua Aucho fulani. Leo kaonesha mwanamke akichafua, aliende ndo alikuwa kiungo ambaye tunamwamini. Tuliambiwa yule kiungo wa bilioni 6, sijui ni kiungo akiingia kati pale dimba lote analikusanya. Mbele ya nungunungu kapoa na kawa mdogo kweli kweli.
Kiashirio chake kipi kuelekea katika mchezo wa marudiano ambao umewakosa wachezaji wake muhimu sana?
Yanga matokeo ya leo ni mazuri. Yaani aina ya matokeo aliyopata leo yanampa moyo wa kupambana mechi ijayo, kwa sababu sare yote ya magoli ina advantage kwake. Sare yote ya magoli. Na ukimwangalia leo Mamelodi, Shalulile kacheza kwa kiwango chake, Aliende kwa kiwango chake, Mokwena, ukimchukua yule Kekana, kila mchezaji kacheza kwa kiwango chake. Kile walichokionesha ndio kiwango chao Mamelodi, hakuna cha ziada. Kwa wananchi pale wachezaji wao nusu hawapo. Wakiingia ina maana wenyewe wanaenda kuonesha performance nyingine, na ndio maana mchezo ujao naamini kabisa Yanga ana uwezo wa kufanya kitu.
Mnyama jana ulikuwa full package na umeshindwa kutepeta mbele ya Al Ahly.
Dakika ya 5 tu, yani dakika ya 5 imepigwa pass 3 tu, ya 4 ikazama kambani. Ni quality na ubora wa Al Ahly walionao, wameonesha ugiant, wametufunga dakika ya 5, wamezuia dakika 85. Ule ni ukubwa. So by the way, kutokuwa serious kwa wachezaji wetu, ubisho, ujana mwingi. Ukimwangalia Inonga na Onana wamekuwa ni source ya kutunyima ushindi jana. Utoto utoto na ubisho mwingi umepelekea kukosa matokeo. Lakini angalia leo Yanga. Mzize anapiga golini, Williams anaokoa, unampongeza golikipa, unasema golikipa bora we. Mzize katimiza majibu yake, hajapiga nje, kapiga ndani. Ina maana kama golikipa angekuwa sio bora, leo Yanga kwa amescore magoli ya kutosha. Golikipa mzuri, AFCON ikaonyesha kiwango bora sana. Na leo golikipa alikuwa ni kikwazo cha Yanga kutopata matokeo. Kwa mimi naamini kabisa Master Gamondi anaenda homework. Atachukua video za leo, ataangalia Mamelodi, watajua wanasahihisha wapi. Mchezo ujao inshallah Tanzania inaweza ikapata kitu.
Mwalimu Mokwena amegusia kwamba hakutarajia kikosi kama hiki siku hii ya leo, kimemshangaza sana.
Yani hata Wasauzi nilikuwa nimekaa nao pale wanakuambia Yanga the biggest more than Simba. Wanakuambia kabisa, nilikuwa nimekaa nao pale Wasauzi. Wanaongea Kiingereza, sasa Kiingereza si najua.
Kigusie.
Wanakuambia on this country the Young Africans is a big team more than your team. Wanailenga sasa hii jezi yangu. More than your team. Your team on yesterday is be lazy, lazy. The player is can't to be serious. Kasa jamani, hadi hao Wasauzi wameiona hiyo mechi.
Uliwajibu nini?
Nikaambia bana jamani, wale wanahitaji
Wajibu kama tuambie kama ulivyowajibu.
Nikaambia yes of course my player it's want time to mature. It's need time to mature. That boy is young. It's need time to mature. Kwa nikaambia kwa tafsiri yako wachezaji wangu wanahitaji kukua, wana utoto utoto mwingi. Wapo kwenye social media sana. Social media zinawaharibu hadi kisaikolojia. Anatamani kila kitu anachokifanya kiende mtandaoni kikazungumzwe. Anaicost team, tunaadhibiwa na Ahly. Mchezo ujao unakuwa ni mgumu kweli kweli, kwa sababu Ahly ana home advantage, hana sababu ya kukaa nyuma tena.
Ina maana atashambulia dakika zote.
Mnyama anatoboa Cairo.
Labda pua au sikio, lakini uwanjani Ahly ni bingwa wa figisu, Ahly ni bingwa wa fitina, unaenda kwake. Angalia alivyokuja kwetu, amekuja hadi na viti vyake vya uwanjani. Sijajua vyumba vya kubadilisha nguo aliingiza nini. Sasa kule kwake inakuwaje? Uwanja wake, mashabiki. Haya, marefa ni wa kwao, na unaambiwa kabisa marefa wa Kiafrika wakifika Misri wanapokelewa na mtoto mzuri wa Kiarabu na Ferrari anapewa hapo. Haya, nenda hotelini. Ukifika hotelini unakutana ma surprise kibao. Sasa wewe kila kitu anafunika hapo, na VAR kwenye baadhi ya matukio ya Ahly haifanyi kazi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wetu. Tunahitaji spirit ya upambanaji wa leo ya Yanga. Hii spirit ya upambanaji tutumie hata hizi video kutumotivate. Yaani ningekuwa na mamlaka pale Simba, ninge download hii mechi ya leo nikawa naonesha wachezaji, jamani, mnaona wenzenu walichokifanya. Mamelodi ni bora kuliko Ahly, lakini wamepapatuana naye na kikosi chao inaonekana kabisa kuna wachezaji nyota hawapo na wamepata suruhu. Sisi tunakwama wapi? Unamuonesha, angalia Baka, unamuonesha Inonga sasa. Inonga unamuona Baka anavokaba. Alikuwa anamkaba Shalulile hapa. So wale wazee wa Ahly, Shalulile. Haya, unamuonesha tena, unamchukua nani? Chemaloni. Unamuonesha Jobu. Unamuona hapa Jobu alichokuwa anakifanya. Anamkaba winga bora Afrika. Unaonesha pale. Unakuwa unawamotivate. Unafanyia motivation, wakienda wanapambana kupitia video za wachezaji wa Yanga.
Lakini una enjoy sana kuangalia mechi za Yanga.
Kwa sababu wana matokeo. Unajua timu inavyoingia uwanjani inahitaji matokeo ya aina mbili, isuruhu. Ikikosa sare ishinde. Sasa ukisuluhu ina maana bado uko kwenye plani yako. Hii sare ya bila bila, Yanga ana furaha, Yanga ana advantage, Yanga ana hari ya kusema naenda kupambana, kwa sababu wa Mamelodi hawa ni Wakatoliki, hawa ni walokole, hawana mambo ya ushirikina, hawana mambo ya fitina, wanaamini mpira wa